Lidhalika النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين من حديث ابن عباس رضي الله عنهما، akisema Ibn Abbas: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وذلك يلقاه جبريل في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. Asema Ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwada an-nas bil khair, ndiye alikuwa akikimbilia zaidi kwenye watu kukimbilia khairi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfanya na ni mtoaji khairi zaidi katika watu. Lakini madha qal? Qala wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam juhudi yake inazidi wakati anapoingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, pindi anapokutana na Jibril alayhi salam. Wadhālika kwa Jibril yalqahu fi kulli laylati min Ramadhan fayudarisuhu alquran. Wakikutana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Jibril kila usiku wa Ramadhan, fakana yudarisuhu alquran, wakidarisiana, wakiisoma Quran, kifundishana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisomewa na Jibril, yudarisuhu alquran, wadhālika fi kulli layla min layali Ramadhan, katika haya mausiku yote ya Ramadhan, kila panapoingia usiku Jibril anashuka kwa maagano, kwa wakati ambao wanaukaa wakaisoma Qur'ani bainahu wa baina an-nabii sallallahu alayhi wasallam. وهكذا كان عليه الصلاة والسلام. ولذلك قال الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى aliposema dalla الحديث على استحباب دراسة القرآن في رمضان والاجتماع على ذلك. Akisema Ibn Rajab, hii hadithi ya Ibn Abbas inatuonyesha dalili ya wazi juu ya kupendezwa zaidi ya mtu kuisoma Qur'ani kwenye mwezi wa Ramadhan, walijtimaa ala dhalika, yani ijtimaa, watu wakajikusanya wawili au watatu wakawa wanaisoma Qur'ani pamoja. Kwa nini? Qala wa ardh alquran ala man huwa ahfadhu lahu, na kuisoma ile Qur'ani kwa mtu ambaye amehifadhi zaidi, yani ni mutqin wa ile Qur'ani alivyohifadhi zaidi, ukawa wewe unamsomea anakusikiliza. Hakadha ma kana baina الرسول صلى الله عليه وسلم وجبريل. كذلك قال ابن رجب وفيه دليل على الاستحباب الإكثار من تلاوة القرآن في شهر رمضان. Asema vile vile kwenye hii hadith pana dalil ya kuwa Muislamu atakiwa akithirishe aisome zaidi Qur'ani kwenye mwezi huu wa Ramadhan. Qala vile vile وفيه أن المدارسة بينه وبين جبريل كانت ليلة فيدل على الاستحباب الإكثار من تلاوة في رمضان ليلة. Vile vile قال ابن رجب رحمه الله kwenye hii hadithi vile vile pana dalil anna almudarasata bainahu wa baina Jibril, kwa kuwa kwenye kufundishana kuisoma hii Qur'an baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya Jibril kanat laila, ilikuwa ni wakati wa usiku. Qala fayadul, inaonyesha haya kuwa Mtume kusoma Qur'ani na Jibril wakati wa usiku wa Ramadhan ala istihbabi al-ikthari min tilawati fi Ramadhani laila, inaonyesha kwa kuisoma Qur'ani kwenye usiku wa Ramadhani ni bora zaidi kuliko.